Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Kibla Cheche, Kibla Cheche, karibuni sana Wanavumbua TV katika habari hii ambayo tulio nayo sasa hivi siku ya leo, tukiwa katika ofisi za Simba Sport Club, yani Msimbazi, tukitembelea Kariakoo hapa katika mji wa Simba ambapo anaitwa Msimbazi Kariakoo, watoto wa Ilala, watoto wa mjini hawa hapa, tukiwa na Aspop meneja au kiongozi anayefuatilia wachezaji wanaotaka kusajiliwa Simba Sport Club. Okay, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV wa kila siku na waletea habari nikisoma hizi ripoti tukiwa naletewa na waandishi wetu. Okay. Leo tupo katika tetesi za usajili kama unavyojua, baada ya corona kusimamisha ligi zote duniani, leo imekuwa ni usajili usajili kila sehemu ya vyombo vya habari unavyovijua duniani, vyombo vya habari kama vile newspapers, radio, television na vitu vyote, TV online, blogspot, website zote zikuwa zinalenga katika soka, manake kuangalia usajili kwamba wachezaji fulani wanachukuliwa na timu fulani ili waweze kuanza maisha mapya katika klabu mpya zinazowahitaji. Hapa tukiwa katika ofisi za Vumbua TV tukipata ripoti kupitia waandishi wetu waliotuletea habari kwamba mchezaji Kipre Tchetche ambaye alikuwa ni mchezaji wa Azam Sport Club amehitajika kusainishwa Simba ili aweze kuanza maisha mapya Simba Sport Club, na lengo la Simba Sport Club ni kwa ajili ya kuboresha washambuliaji ili waweze kupata ufainali au ubingwa wa klabu bingwa Afrika, maana ligi kuu ya Tanzania bara ameshaiweza na mpaka sasa hivi wanaelekea kuchukua mara ya tatu mfululizo. Lengo lao ni kuchukua klabu bingwa ili wawemo katika timu bora Afrika, timu tatu au timu mbili bora Afrika ambazo watakuwa wanawania wakiwa wanahitaji. Kwa jinsi walivyosema benchi la ufundi la Simba Sport Club wamesema hawawezi kufanya lolote bila kuwa na wachezaji wazuri. Kwa wachezaji wazuri wanahitajika kwa Simba Sport Club. Huyo mchezaji anayehitajika kwa Simba Sport Club ni yule anayekuwa na uzoefu mkubwa wa kuweza kucheza katika timu zilizokuwa kubwa. Kwa mfano, Kipre Tchetche alicheza kwa manufaa sana au kwa kushinda sana huko katika timu ya Azam. Nakumbuka kuwa Simba Sport Club ni timu ambayo inaangalia sana wachezaji waliotoka Azam, wameonekana kwamba wanauweza mfumo wa Simba. Tukiangalia Shomari Kapombe alitoka Azam, Erasto Nyoni alitoka Azam, na Manula goalkeeper namba 1 wa Simba alitoka Azam, na jamaa mmoja anaitwa Pascal Wawa na mchezaji anayejiita nahodha wa Simba yani Boko ambaye anaitwa John Bocco, Rafael Bocco ambaye ametoka Azam, wote wakionekana ni key point kwa wachezaji wa Simba Sport Club. Simba wamemgeukia Kipre Tchetche baada ya kuongelewa sana kwa Justin Shonga na mchezaji mwingine anaitwa Emmanuel Okwi na wachezaji wengine. Ndo kama hivyo, leo tunaleta habari ya Kipre Tchetche kwamba anatumwa Aspop kwa ajili ya kuweza kumsainisha huyu jamaa. Takribani za hela zilizotengwa kwa Kipre Tchetche ni bilioni 2.2 ambazo zinaonekana kwamba zinaweza kumleta huyu jamaa Simba Sport Club. Mo ameamua kufanya hayo yote kwa ajili ya Kipre Tchetche kumleta Simba Sport Club. Habari hii imekuwa ni ya ukweli zaidi pale ambapo Vumbua TV tukiwa tunasoma hizi habari zikitoka kwenye maongezi ya waandishi wa habari wetu na mwandishi wa habari wa Simba Sport Club mkuu ambaye anaitwa Haji Manara, ikipitishwa na CEO wao ambaye anaitwa Senzo Mbasa. Katika habari hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na tutawaletea habari nyingine inayokuja kwa muda mwingi sana.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.